Epuka vyakula hivi usiku kama una changamoto ya asidi na vidonda vya tumbo. Kwanza ni vyakula vyenye pilipili na vyakula vyenye viungo vingi, hivi huchoma tumbo lako zaidi. Lakini namba mbili, vyakula vilivyokaangwa au ambavyo vimekuwa vimepita kwenye mafuta mengi ni hatari, huongeza acid reflux. Namba tatu ni chocolate, ina kafeini na mafuta yanayochochea asidi. Lakini pia namba nne tunasema ni nyanya mbichi au mchuzi wake. Usitumie nyanya mbichi, wale mnaotumia kachumbari usiku usitumie kabisa. Soda na juisi zenye sukari nyingi na zile juisi za viwandani, ndugu zangu, hakikisha unazikimbia. Nyama nyekundu nyingi, usitumie nyama nyekundu, huwa inachelewesha uzalishwaji, huwa inapelekea uzalishaji wa asidi. Pombe, kahawa ambayo inaweza kawa au chai ya rangi ni hatari kwa afya yako. Lakini pia mwisho na uvutaji wa sigara. Kama bado unateseka na changamoto ya asidi na vidonda vya tumbo, hakikisha unajipatia stomach acids na stomach acid zimesaidia watu wengi kuondokana na changamoto hiyo. Kama bado unahitaji swali, unahitaji kufahamu zaidi, wasiliana na sisi moja kwa moja. Tuko Mwanza mikoani, tunaagiza kwa basi au ndege. Karibu.